Mke wangu
Mke wako ajui.
ajui kaa nimekuja.
Eh.
So nilikuwa nataka wewe unifanyie kitu moja tu.
Eh. Mm.
Unaona vile nakutambua?
Mhm.
Nataka ufanye kitu moja.
Yes.
Nilikuwa nataka
Eh.
uniambie vile bibi yangu ako saa hii kwenye yako. Najua unaweza fanya hiyo kazi daktari.
Mambo ambayo yanayohusu familia ama mambo ambayo yanayohusu ndoa ni very sensitive.
Okay.
Kwa sababu yule mwanamke alipojua huyu ni mgonjwa, kwa ule ugonjwa ambao alikuwa nao, aliamua kumcheza huyu mwanamke.
Yeah.
Saa hii ako na mwanaume ndani ya nyumba yenu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Daktari naona ndio yule anakuja.
Oh.
Ametoka kwa hiyo ya Kenza Bureau de Change.
Yes.
Kila kitu iko safi.
Kila kitu iko sawa sasa.
Okay.
Oh,
Mambo yako iko vizuri.
Haya, twende ile sehemu nyingine, dadaka asije akashindwa ameenda wapi.
Hii ni yako.
Ah, safi. So daktari, na unajua umenifanyia kazi mzuri.
Yes.
Kuna kazi ingine nilikuwa nataka uifanye vizuri sana. Kwa sababu unajua saa hii nimekuja huku by surprise. Mke wangu
Mke wako ajui.
ajui kaa nimekuja.
Eh.
So nilikuwa nataka wewe unifanyie kitu moja tu.
Eh.
Unaona vile nakutambua? Nataka ufanye kitu moja.
Yes.
Nilikuwa nataka
Eh.
uniambie vile bibi yangu ako saa hii kwenye yako. Najua unaweza fanya hiyo kazi daktari.
Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Utukufu wa Mwenyezi Mungu ni utukufu ambao hauchezewi.
Kweli kweli kweli.
Na nakwambia kuwa mimi nikianza kufanyia mtu kazi huwa hata kama hautaniambia ni nini unataka nikufanyie, lakini kwa hiyo boma yote huwa najua ni nini inaendelea. Kweli huwa mimi najua ni nini inaendelea.
Amen. Sasa nikuongeze sauti sababu hapo maneno ambayo unayazungumza ni matamu.
Oh.
Inahitaji sauti.
Sasa nikianza kufanya kazi pale kama vile ambavyo niliwafanyia kazi, kila kitu ambayo ilikuwa inatendeka kwa boma yenu mimi huwa naona.
So, Okay.
Na ukweli ni kuwa huyu ambaye ni mke wako mlijuana mkiwa wapi?
Ni kitambo tulijuana tukiwa university na alikuwa fourth year na mimi ndio nilikuwa na join.
Ni kitambo. Oho.
Na ni mtu mwenye amenisaidia saidia sana wakati hiyo wakati na mimi nilikuwa vibaya, si unajua ndio kijana amelelewa na single mother, alafu ameingia campus, alafu sasa nimekutana na ule msichana.
Okay.
Ule msichana ndio alikuwa she's aged, yani ni mkubwa kwangu kwa sababu yeye alikuwa fourth year, mimi nilikuwa first year.
Oh, ni mkubwa kwako.
So tulipomaliza pamoja shule, yeye alimaliza mbele yangu na Yesu unajua ako na pesa, ni wale watu si unajua
Aha. Oh, ni watu ambao hao wanao Ehe.
yeah. So mi tukafanya ndoa, tukaoana, like a year later nikapata gig. Best yangu akanipatia gig, akaniambia juu huku UK kuna some developments zinafanyika, unaweza kuja uangukie bahati yako kama una get. So mi si nikaenda, nimemwacha hapa ni sahii since niende it's been like 4 years, like 4 years 7 months hivi, so ni kitambo.
Huyu ambaye
Dadake anamngoja pale anashindwa.
kuna mambo mengine pia unajua hatufai.
Anashindwa namna gani? Acha niongee na hii mic ndo wanipate.
Okay.
Wanashindwa pale, dadake anashindwa pale, ndugu yangu ameenda wapi?
Unajua vile ambavyo nimesema mambo ambayo yanayohusu familia ama mambo ambayo yanayohusu ndoa ni very sensitive.
Okay.
Kwa sababu yule mwanamke alipojua huyu ni mgonjwa, kwa ule ugonjwa ambao alikuwa nao, aliamua kumcheza.
Yeah. Ngoja daktari usije ukamwat break.
Huh?
Jamani. Kwanza umepewa zawadi?
Zawadi ndio nangojea.
Atalia arudi na zawadi daktari. Njoo hapa kwanza.
Daktari, unajua hapo unaanza kuongea mambo ingine.
Lakini pia kwa huu utulivu, maana lazima tuwe na utulivu.
Hmm? Mm.
Ngoja nipokee zawadi yangu mwanzo.
Hebu shika hii nipatie daktari zawadi yake hapa kidogo.
Na kisi mmekaa mpaka nimeshangaa daktari amekupeleka wapi?
Ah, daktari alikuwa amenipeleka
Ama kulikuwa na
Ala.
nifanye kitu kidogo tu. Daktari, hii ni yako.
Nataka upige magoti hapa ndugu yangu.
Hii ni yako.
Piga magoti hapa hivi.
Hii ni yako.
Kwa utulivu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu usiyeshindwa.
Mm.
Mungu usiyebadilika.
Ndio.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Ndio.
Mungu mkuu, Mungu unayetetemesha, unayetupa maji kwa wakati unaofaa, utupae chakula kutoka kwa mchanga.
Ndio. Ndio.
Tazama Jamal kitendo ambacho amekitenda kwa wakati kama huu, kwa majira kama huu haya.
Ndio.
Mungu mkuu, fungua njia zake, fungua familia yake. Tazama, ijapokuwa amelelewa na mzazi mmoja,
Yes.
Ndio.
lakini hayo hayakuweza kumkatisha kufikisha tumaini la maisha yake.
Yes.
Ndio.
Kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu niliyopewa, kuanzia saa hii na hata kuendelea, Mungu afungue njia zako na akusingile na kubariki.
Ndio. Ndio.
In Jesus name I pray.
Amen. Amen.
Amen.
Bana Brighton, najua wewe ni kijana mdogo, unajua kuhesabu. Hebu nihesabie hizi pesa ni ngapi?
Hizi ni mengi daktari, sitamaliza sasa hivi. Mengi. Labda akwambie
Ni shilingi ngapi hizi?
Hii ni 150.
1000.
150,000.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Afungue njia na milango yako iendelee kufunguka.
Amen. Amen.
Kwa wale ambao mnaonitazama pale, kuna wengi wanauliza haya yatatendeka lini? Unajua hii ni utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mkono unaotoa umebarikiwa, na kutoa kwake hakutamfanya alale njaa.
Ndio. Ndio.
Kutoa kwake hakutafanya familia yake iteseke. Amefungua milango na milango yake imefunguliwa, na nyumba yao na jamii yao haitakaukiwa.
Amen. Amen.
Sasa kuna mambo nilikuwa nakwambia.
Mhm.
Hizi pesa wacha mwanzo nisiweke hapa hivi, maana tayari ishakuwa zangu hizi, na usiniulize naenda kufanyia nini.
Ya, hizo ni zako, hiyo ni yako. Ah, hiyo ni yako.
Mimi na watu wengi nashughulikia, na watoto pale hivi nahudumia. Kwa hivyo hizi pesa mwanzo nahitaji nyingi ili niweze kuhudumia wale ambao hawajiwezi.
Ndio. Kweli.
Kuna mambo nilikuwa nakwambia kijana Brighton akawa ana wasiwasi kuhusu huyu ambaye unaita mwanamke.
Mhm. Mhm.
Nimesema kuwa huyu mwanamke alipogundua
Daktari, si nikawa na wasiwasi, ni vile uliniambia huyo ndugu yako huyo, mpaka nikaogopa, so sikuwa nataka ifikie hapo. Hata naomba niondoke kidogo sababu
huyu mwanamke alipogundua kuwa wewe ni mgonjwa,
Mhm. Mhm.
aliamua kuanza kufanya maneno ambao anaenda nje ya ndoa.
Daktari.
Na hiyo hata dada yako anaweza kuconfirm, kwa sababu mara mwingi hataki watu waende kwa nyumba yenu.
Kabisa kabisa.
Daktari.
Ndio nasema kuwa huyu mwanamke, wacha nikwambie, huyu mwanamke amekuwa akikucheza, amekuwa akifanya ile cheating vile ambavyo mnasema kwa lugha ya kisasa.
Daktari, kama nakupata vizuri, unaniambia hata wacha kuwa ana cheating. Unaniambia sahi ana cheat.
Hata vile ambavyo tunavyoongea saa hii, nikufungulie huyu mwanamke saa hii ako na mwanaume ndani ya nyumba yenu.
Daktari, unajua chenye unasema daktari?
Ndani ya nyumba yenu. Unajua, wacha nikwambie,
Daktari, nakuuliza unajua chenye unasema?
usijaribu kushindana na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ile kitu ambaye nayo kuambia unafaa uniamini, kwa sababu kama nilikutibu ukapona kansa, kwa nini usiniamini hii?
Pole, pole bro. Pole. Jamani.
Eh?
Daktari.
Ikiwa kama nilikuhudumia na ukaniamini umepona, unataka kumaanisha kuwa haya nawe kuambia saa hii si ukweli ama ni uongo?
Daktari, daktari.
Na kuambia saa hii vile tunavyoongea hivi, huyu unayeita mke wako Ana mwanaume mwingine ndani ya nyumba sasa hivi vile tunaongea hivi.
Lakini inaweza kuwa ni ukweli.
Na kwa sababu nataka nifanye uamini yale mambo naenda kufanya, wewe mwenyewe unaenda kuamini.
Na si wewe ndio uliniambia nisikuwe naenda kwake juu tunakosananga bure. Si wewe ndio uliniambia nisiende kwake, sasa ona.
Nilikuwa najua tu sitaki mkosane kwa sababu wewe ni dadangu na yeye ni bibi yangu.
Hata heri tungekaa pale tukosane kosane, sasa ona ameanya. Hai.
Na si mara moja, hiyo ndio kazi anayofanya.
Eh?
Si mara moja na si mara mbili, hiyo ndio biashara yake.
Hey. Wa? Jamani.
Na ili uniamini,
Wa?
Daktari, unajua che unasema kweli?
ili uniamini, huyu ninamfunga, utampata na mwanaume mwingine ndani ya nyumba.
Gai, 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 gai.
Unangojea nini daktari? Fanya hivyo saa hii.
Tayari nishamaliza.
Twende.
Wacha tuende.
Huyu utamfunga, utampata na
Twende saa hii daktari, hata
Wa?
mwanaume mwingine ndani ya nyumba.
usiendelee kuongea, unaniumiza.
Hiyo ndio kitu ambaye nakuhakikishia kuwa
Twende saa hii.
Mwanamke anapewa kila kitu, kila
mimi
Daktari, twende saa hii.
kitu.
amepewa kila kitu, lakini hajaamini kuwa huyu alipona.
Hai.
Ajui, sijamwambia nakuja.
Hajaamini kuwa huyu alipona.
Nimekuja by surprise.
Kwa hivyo lazima iwe hivyo.
Oh. Wangu.
Wewe tu ndo niliambia na Brighton na daktari, hao ndo wanajua nakuja. Kwa sababu Brighton ni rafiki yangu.
Nataka nikuulize hivi, unaaminiaje huyu mwanamke? Ni nini kinachokufanya umwamini?
Unajua daktari, wakati tulikuwa campus, huyu mwanamke ameishi kunifanyia vitu nyingi sana. Yeye ndiye alikuwa analipa rent, yeye ndiye alikuwa ananifanyia shopping, yeye ndiye alikuwa ananinunulia mavazi. Sioni any issue yenye inaweza fanya ani cheat.
Kwa hivyo nataka nikukuulize hivi, kwa vile alikuwa anafanya hayo, unaona hawezi kukudanganya? Hivyo ndio hiyo ninaofanya uamini kuwa hawezi kukudanganya.
Pesa zote nimeishi kumtumia nikiwa huko juu, nimeishi kumvideo call, sijaiona haki.
Ili astarehe, ili astarehe, ili astarehe, ili astarehe.
Starehe aje daktari? Na ikakuwa sisi mimi naye huwa hatupatani kabisa.
Kwa nini hampatani?
Na ndugu yangu akaniambiaje, kuanzia leo usikuwa unaenda kwake, kila mtu akae maisha yake.
Mbona ulimkataza dadako asiende kwake?
Kwa sababu bibi yangu alisema huyu wanashindanga wakifight, na sasa unajua, hata wewe unajua familia yetu hayuko vizuri sana. So ule mwanamke ako na pesa,
Okay, wacha nikwambie ile lengo la yule mwanamke kutotaka huyu akae pale ni kumaanisha huyu atamnyima starehe zake za kuleta wanaume, na kwa sababu si mwanaume, hiyo ndio kazi amekuwa akifanya, eh?
huenda sasa, kwa sababu kama hivyo ndio anasema, huenda hivyo ndio iko.
Wow.
Angekubali huyu akae hapa kwa sababu huyu atakufichulia siri ya zile vitu anaotenda pale ndani ya nyumba.
Mwanamke hakosi, anaishi pahali pazuri, mavazi anavaa latest. Hai.
Nimemtumia, nimeishi kumtumia pesa, nimetengeneza mpaka hey.
Ah, jamani.
Wacha nikwambie hivi.
Hiyo apartment anaishi ni mimi nimetengeneza. Nimenunua shamba nikalipa watu wakatengeneza hiyo nyumba yote.
Sasa unajua hiyo kwa mtu ambaye si mwaminifu, hiyo iwezi ikamtisha. Ndio sababu nimekuambia kuwa kadri ya hayo yote uliofanya, na kwa sababu mimi hupenda kila mmoja apata haki yake, hiyo ndio yale mambo ambao mke wako anayoyafanya pale.
Daktari,
Vile tunaongea hivi, utaenda na tutampata akiwa na mwanaume mwingine ndani ya nyumba.
twende daktari,
Na bila hiyo, ile kitu ambayo anaenda kufanya ni kitu hata yeye hataamini, ni kitu hata wewe hutaamini kuanzia saa hii.
twende daktari.
Hiyo ndio kitu ambayo utafanya. Nafikiria kufikia hivyo, ile kitu ambayo utafanya ni tuende, uhakikishe, uamini, ujue.
Uthibitishe kabisa.
Lakini kwa nini ukose kuamini? Kwa sababu nilikuhudumia ukapona.
Nakuamini daktari, lakini kwa hii ai,
Oh, huku unaamini kama anaweza fanya vile.
hapana daktari.
Basi bibi yako ni muongo, na kile kinachomfanya hawe vile ni kwa sababu anaamini kuwa wewe ni mgonjwa, huwezi ukaperform chochote ndani ya nyumba. Hiyo ndio imechangia. Hiyo ndio kitu ambayo nakwambia.
Daktari, twende saa hii.
Ndio nimekueleza kabla hatujatoka hapa hivi. Umeamini bibi yako ni muongo ama bado utaamini mpaka ushuhudie?
Nimeamini, nimeamini, lakini mpaka nishuhudie kabisa kabisa. Na kuamini kwa sababu umenisaidia, lakini kwa hili acha niende nishuhudie daktari. Twende.
Aya, na kwa hiyo kuanzia saa hii shika hii fimbo. Huyu utampata akiwa na mwanamume ndani ya rumu yako kwa kitanda, na watakuwa wameshikana.
Sawa, twende, twende daktari, twende. Let's go, let's go, bring this. Brighton, this is serious.
Pole bro. Be strong.
This is serious, Brighton, let's go, let's go.
Be strong bro.
I can't do this, let's go.
Ulisema unaitwa aje mami?
Anaitwa Muna. Amuna. Na nimekuwa nikimwona nikamwambia, "Your wife is very proud. I've never seen any proud woman like that." He was like, "Wewe toka, wachia bibi yangu kwake, kila mtu akae kwake." I'm sorry my brother, but it's bitter, but you have to swallow it.
Unajua, wacha nikwambie hivi, ukiona umeoa mwanamke na huyu mwanamke ataki watu wenu kwa nyumba, jiulize ni kwa nini. Kwa nini huyu mwanamke huyu anayemwamini atakuwa anataka huyu aishi na yeye?
Be strong, be strong bro.
Kwa nini?
We.
Huyu mwanamke ambaye ni bibi ya huyu, uhusiano wake na mamako ukoje?
Hata hey, hapo hata tusiende mbali.
Alafu
Wa?
So mambo kama hayo ni mambo ambayo yanachangia familia inasambaratika kwa sababu ya mwanamke.
Na mimi alikuwa ananiambia ati sitaki familia yako kwa sababu sitaki kukosana na mtu yoyote, na kama kuna mtu wenu anachangia hapa kuleta anything kwa meza kwa hii nyumba, tafadhali akuje, na kama hakuna mtu anachangia asiwahi kanyaga hapa.
Yaani ule mwanamke alituona maskini, angeambiwa siku moja tutatoka pale tufike mahali hapa, angeamini, angeamini madharau.
Twende, twende, let's go.
Si umaskini unaofanya adanganye.
Anaenda kutoka na huyo mwanaume wake hiyo nyumba.
Sio umaskini unaofanya adanganye.
Mi ndio nililipa, mi ndio nilinunua hiyo nyumba.
Hivyo ndivyo ambayo
Twende.
Wacha niongee na nini mafans wangu.
imefikia hivyo.
Nisaidie hizi daktari mtawafikia. Nisaidie. Pole bro, be strong eh. Be strong, daktari nawafikia. Uff, guys. Unajua mimi nilikuwa nimejua kila ambacho kinaendelea pale nyumbani kwa huyu jamaa wetu, sababu daktari alikuwa ameniambia na hakuwa anataka kumpea mawazo kama hajafika Kenya. So twende moja kwa moja vile ambavyo daktari ameahidi, tufike pale tujue mambo inakuwaje. Je, wewe uko na mtu unamwamini, uko na tatizo? One and only Dr. Ondigo, man of God, yuko pale kwa kutatua shida zenu. Until next time, the next episode, subscribe.